Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuuliza Muadh bin Jabal. Muadh ni sahaba, alipata nafasi ambao masahaba wengi hawakuipata. Masahaba wengi walimwambia Mtume tukupenda, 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 lakini Muadh alipata bahati ya kuambiwa na Mtume, ya Muadh inni, ungefuturu wewe leo ungejua tamu ya hili neno inni uhibbuka. Kweli neno sisi sote twalizoea nakupenda, lakini nani anayesema nakupenda? Mtume amwambia Muadh sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh inni uhibbuk. Muadh, mimi nakupenda. Muadh aliishi na hali gani baada ya kuambiwa na Mtume inni uhibbuk? Kama kuna jambo astahiki mtu kushikwa na wazimu ni kuambiwa neno hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni uhibbuk. Sasa huyu Muadh, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Muadh, naam, labbaika wa sa'daik, ma haqqul ibadi ala Allahi idh hum abadu. Yani ni haki gani Mungu astahiki kumfanyia mja wake ikiwa mja amemwabudu kisawasawa? Ha? Mimi nikikufanyia kazi wewe bosi wangu ni unilipe, si ndio? Sasa wewe mimi Mungu umemwabudu hivi, bado kuna haki kwa Mungu atunifanyie mimi? Subhanallah. Hata tajiri atakwambia bosi, kazi ni yangu, wataka hutaki kwenda. Jeuri wallahi. Lakini angalia Mungu anavyojipendekeza. Yaani anakwambia wewe unaponiabudu mimi itakiwavyo, na mimi najilazimisha, kuna mambo lazima lazima, kama mimi Mungu lazima nikufanyie. Sasa wewe ni Mungu gani wewe? Mimi ndio Mungu. Mungu. Kwa mimi ni Mungu ni kwamba mimi ukinifanyia nishakuahidi na mimi nitakufanyia. Anaambia wale wenye Mungu wengine wamekwambia, lile jua limewaambia nini wale wanaoabudu? Mkituabudu sisi basi litapungua haliwi kali. Yaani wewe ukiabudu kitu hakina manhaji, hakina maagizo, ule abudu moto, ule moto mmwambia nini? Umemletea kitabu gani? Ule anayemwabudu ng'ombe, ng'ombe mmwambia nini? Takupunguzia maziwa, ndio zidi kupanda. Si ukuabudu, ngateremsha maziwa, mwambia mimi nitateremka kutoa, lakini bei itapanda. Sasa wewe Mungu, wewe Mungu vipi? Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jalla Jalaluhu wa Ta'ala ta'azamatu. Hana haja kwetu sisi, lakini ajipendekeza kwetu sisi. Katika hadithi al-Qudsi asema, man atani amshi ataituhu, ukija taratibu mimi naja mbio. Man aqbalna ilaina qabilnaha, anayetuekelea sisi na sisi tumwekelea. Wa man adbara anna amhalna, na atupae maungo mimi siondoke, namsubiri. Subhanallah. Yaani wewe mwambie Mungu mimi sitaki, Mungu akwambia mimi niko, utarudi tu kwangu. Ha? Waswahili ukwambia akupendaye mpenda, asikupende usimpende mara mia. Ha, kwa Mungu si hayo. Si ndio hivyo? Swahili ukwambia akuumae mume, na wewe mume hakuna kumlegeza legeza, amekung'ata na wewe tafuta mahala ng'ata naye. Kwa Mungu hakuna. Mungu ukija atakupokea. Ukimwambia sikutaki, yeye akwambia mimi nitakusubiri hapa hapa siondoki. Subhanallah. Ndio Mtume swalla sallam akasemaje? Wala yahliku fillahi illa, ukimwona mtu ameangamia ametaka yeye, lakini kwa Mungu haangamii mtu. Hakuna kuangamia kwa Mungu. Milango mengi ya kukufutia wewe mabaya. Subhanallah. Sasa Muadh aambiwa na Mtume, sikiliza, lakini angalia maswahaba walivyolelewa, Allahu wa rasuluhu. Sangine usijaribu, nafikiria, hakuna nafikiria, mwambie tu mimi sijui. Yaani nini nafikiria, nafikiria, nafikiria. Qala haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhibahu. Mungu ametukua ahadi, ikiwa watu watanitii mimi vile nitakavyo, na mimi siwezi kuadhibu. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta. Unajua maana wa anta? Unajua maana wa anta? Mungu hawezi kukuadhibu ikiwa sunna za mtume ziko kwako. Hawadhibiwi mwenye sunna za mtume. Sio kujiita mimi ni mtu wa sunna, ni uwe.
Na sunna sikujiita, tufahamiane. Sunna ya Mtume ni kuwa mpole, sunna ya Mtume ni kuwasikitikia wajane, sunna ya Mtume ni kuwasikitikia mayatima, sunna ya Mtume ni kutotukana watu, sunna ya Mtume ni kuwajali watu, sunna ya Mtume ni kuunga kizazi. Wama kana Allahu muadhibahum wa anta fihim, na sunna zako zimo majumbani mwao.